Jambo mtazamaji, karibu kwenye vidokezo vya Sema na Citizen. Mimi ni Mashirima Kapombe. Katika siku ambapo tunangojea tu kuona hii leo ni wangapi zaidi watakuwa wameambukizwa, wangapi watakuwa wamepata nafuu, na kama kuna yoyote ambaye ame nusurika kifo. Na kwa leo kufikia sasa visa ambavyo vimeweza kuthibitishwa humu nchini ni 963, jambo ambalo lilitangazwa hapo jana. Waliopata nafuu ni 358 na waliofariki ni 50. Na tutazidi tu kukueleza baadhi ya mikakati inayoendelea katika maeneo mbalimbali. Kwa sasa tuanze na madereva wa wanaoelekea mataifa ya Afrika ya Mashariki na Kati ambao wamekuwa wakilalamika kucheleweshwa kwa cheti cha kuonyesha kuwa hawajaambukizwa virusi vya corona. Kufikia sasa madereva zaidi ya 800 wamepimwa ugonjwa wa COVID-19 katika kituo cha Miritini. Halmashauri ya uchukuzi katika ukanda huu umeanza mazungumzo na kuweka mikakati ya kutatua baadhi ya changamoto zinazosababisha shehena kucheleweshwa kuondoka katika mamlaka ya bandari mjini Mombasa. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa kutoka huko. Hujambo Mtalaki, hebu tueleze ni sababu gani ambazo zimetolewa kwa madereva hawa wa malori kuhusu kucheleweshwa kwa vyeti vyao?
Naam, sababu wengi wanasema kwamba kumekuwa na changamoto katika kuweza kusafirisha pamoja na changamoto ambazo zipo katika sekta ya afya hususan katika kaunti hii ya Mombasa. Na kwa sasa tunaweza kuarifiwa kwamba kufikia hapo jana wale ambao madereva waliweza kupata majibu yao ya kuweza kuanza safari kuelekea katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na Kati, ni kwamba ni madereva ambao waliweza kupimwa siku ya tarehe 12. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuanzia tarehe 13 hadi wa leo bado hawajaweza kupata matokeo yao, kinyume cha vile serikali imekuwa ikisema kwamba chini ya saa 48 utaweza kupata, lakini hilo pia linaweza kuathiri biashara hususan katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na Kati, na tuweza kuzingatia halmashauri ya bandari ya Mombasa pia shehena ya mizigo huenda ikazidi kuongezeka ikitokana kwamba madereva hawezi kufika katika muda unaofaa kutokana na kubadilishwa kwa taratibu hizo. Lakini kwa sasa ningependa kumuhusisha katibu mkuu katika halmashauri hii ya uchukuzi katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati, Bwana Omae Nyarandi. Songa hapa karibu. Umeweza kusikia baadhi ya lalama za wa madereva. Nyinyi kama halmashauri ambayo inashughulikia pia hawa madereva kuhakikisha kwamba mizigo imefika Burundi, mizigo imefika DRC, mizigo imefika South Sudan, ni kipi ambayo mnaweza kuwasaidia kwa sasa?
Bwana Mtalaki, asante. Kwa majina naitwa Omae Nyarandi, mimi ndio katibu mkuu wa hii idara inaitwa Northern Corridor. Na Northern Corridor ni agreement ya mataifa sita ambayo inaanza Kenya kwenda Uganda, kwenda Burundi, Rwanda, DRC na South Sudan. Miundo misingi kubwa ya hii ni barabara na reli na pipeline ambayo zinaanza kwa hii bandari ya Mombasa.
Kwa lalama za madereva labda mnazishughulikia kivipi?
Kwa sasa shida kubwa, changamoto kubwa tuko naye ni kwa barabara. Kwa hii janga la COVID-19 imesemekana kwa kusafirisha mizigo ni essential service. Kwa hivyo inakubaliwa kupita kwa boda zote kwa hizi nchi sita. Lakini sasa tukikuja kwa hii maneno ya kupimwa, hapa Mombasa kupimwa ni mahali pamoja Miritini, na capacity yake ni 100 kwa siku, na tumeambiwa kuwa lazima ukuwe na certificate kuingia bandari kuchukua mizigo, na kwa hivyo kwa siku wanapima 100 na tuliambiwa itachukua masaa 48 ndio tupate hiyo majibu.
Lakini hii senta inatosha moja?
Haitoshi kwa sababu kwa siku wale madriver wanafika kwa kituo ni zaidi ya 1000 na inachukua muda. Na sasa imesemekana kufika boda kama ni Malaba lazima ukuwe na hiyo certificate ya kukuruhusu upite. Kwa leo asubuhi tuko na kilomita 50 Malaba. Sababu gani? Wanangoja wapimwe kwa boda ndio wapite.
Labda inaweza kuathiri vipi ya kazi katika halmashauri ya bandari? Maanake mizigo inapoendelea kukaa pia huenda mrundiko wa makasha ukaonekana.
Kwa wiki moja mbili kwenda mbele tutaona itaonekana kutakuwa na congestion.
Kwa port, kwa sababu hii mizigo itakuwa inatoka kwa polepole pole. Na umeona, na tunashukuru poti ya Mombasa imepatiana siku nyingi sasa, kwa sababu wameona mizigo haitoki na watu wameendelea, wataanza kulipa ile kodi ya kukaa kwa port. Sasa wameweka extension, baada ya siku 4 zimeongezeka.
Huenda pia ikaathiri vipi hususan katika mahali mzigo unapokwenda, tuseme kama DRC Congo, Burundi, mataifa kama yale yaliyoko mbali kutoka kwa bandari hii?
Hiyo ina maana gharama ya kusafirisha itakuwa imeenda juu kwa wote. Tukiendelea kusema kama ni kuingia DRC, kama ni kuingia Rwanda, wameweka mikakati yao ambayo ni tofauti. Kama kuingia Rwanda, lazima madereva wafike kwa boda, wawache mizigo huko, hawaruhusiwi kuingia, na hiyo itaweka congestion, itakuwa kwa boda. Na sasa ina maana mwenye anahakikisha hiyo mizigo, importer, ataenda kutafuta transporter mwingine tena kutoa hiyo mizigo kutoka kwa boda kupeleka kama ni Kigali. Hiyo yote ni
Matatizo haya tuyatafutie suluhu kivipi?
Hii matatizo hizi nchi sita ambaye ni Northern Corridor Member States wote wakuwe na program moja, vituo itengenezwe nyingi ya kupima. Ikitengenezwa nyingi na kama certificate inakubaliwa, imefanywa kutoka Mombasa, ikubaliwe kwa nchi zote na ikuwe na mpangilio ya uniform kwa wote.
Asante sana Bwana Omayo Nyarandi ambaye ni katibu mkuu katika halmashauri hii ya kuweza kushughulikia masuala ya uchukuzi si tu katika ukanda wa Afrika Mashariki bali hadi na kati. Lakini anavyosema kwamba kuwe na sheria moja, maanake changamoto sasa zimeanza kujitokeza. Kama ikiweza kuangalia takwimu zetu hapa katika kile kituo cha Miritini kwamba kufikia sasa madereva 824 ndio wameweza kupimwa virusi vya COVID-19. Hii ni kuanzia tarehe 13 na matokeo yao bado hayajaweza kutoka. Hii leo labda tunasubiri matokeo ya madereva 119 waliopimwa katika siku ya kwanza, na hiyo inaeleza kwamba changamoto iliyoko. Hivyo basi ni kwa wadau kuweza kuangalia swala hili na kuhakikisha kwamba wameweza kulitatua kikamilifu ili mizigo inayotoka katika halmashauri ya bandari ya Mombasa iwafikie wale ambao wamelengwa, hususan mataifa yaliyoko kama Burundi, DRC na Rwanda.